Mwambie mwenzako, vuta aerial yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu ni njia moja ya kumwona Mungu katika maisha yako ni kuishi maisha matakatifu. Njia moja ya kuishi ya kumwona Mungu maishani mwako ni kuishi maisha matakatifu. Sasa nimemwambia Mungu leo hii ujumbe wa utakatifu nimehubiri sana, akaniambia no, nenda, kuna watu Mungu anataka kuwafikia. Sema amina. Piga Yesu makofi mazuri kama unanielewa. Hey, hayo makofi kweli ni ya Yesu ama moto moyo umeanza kwenda mbio? Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kumwona Mungu, njia moja ya Mungu kuonekana katika maisha yako ni kuishi maisha matakatifu. Kwa maneno mengine, maisha yanayompendeza Mungu. Usifanye jokes kwenye wokovu, kuwa serious kwenye wokovu wako, kwa sababu leo tuna watu wengi wameokoka miaka nenda rudi, lakini hawana experience. Wanaweza wakasimama mahali wakasema wamemwona Mungu katika maisha yao, kwa sababu hatumuoni Mungu kwa macho haya, tunamwona Mungu kwa uwepo wake maishani mwetu, matendo yale ambayo anatenda kwetu. Sema amina. Kilichomfanya Ayubu akasema nilikuwa namsikia Mungu, lakini sasa nimemwona kwa macho yangu, haimaanishi macho yake ya nyama alimwona, ni kumaanisha kwamba aliona namna alivyomtetea kwenye majaribu yake, kwenye shida zake. Sema amina. Mahali ambapo iliaminika kabisa kwamba Ayubu hakuna mtu angeweza kumtoa hapo. I think hata ndugu zake walikuwa wameshaweka off kwamba huyu mtu hatunaye tena, maana kila jaribu lilivyokuwa likitokea waliomba, lakini hakuna majibu. Likitokea hili wanaomba, majibu hakuna, linatokea lingine, mpaka ikafikia Ayubu akabaki hana chochote, ikabaki mahali sasa afya yake imepigwa. Kwa hivyo walijua kabisa kwamba kama haya mambo yote ameyapitia mpaka amebaki empty, sasa ni afya yake. Kwa hivyo hatuna Ayubu tena. Ndio maana hata Ayubu anasema hata nisipomwona Mungu kwa mwili wangu bado nitamwona. Kwa hivyo hata Ayubu mwenyewe alijua Mungu anaweza kumtetea, lakini hata kama atamtetea bado atamwona Mungu. Sema amina, si useme amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumaini la kuwepo kwa huyu jamaa alikuwepo. Sasa aliona Mungu kwa jinsi hiyo kwamba kama Mungu ameweza kunitoa hapa mahali ambapo hata familia yangu hata walionijua wamejua mambo imekwisha, lakini Mungu ukakuja ukanitoa hapo tena, si kunitoa tu, ukanirudishia mara mbili alivyo vile nilivyokuwa navyo, ukaniweka kiwango kingine. Sasa nilikuwa nakusikia, lakini sasa nimekuona. So useme amen. Kwa hivyo kumwona Mungu ni katika matendo ambayo Mungu anatenda ama uwepo wake unapodhihirika katika maisha yako. Kwa hivyo ukitaka kumwona Mungu kwenye maisha yako, maana kitu ambacho unapaswa kukijua kwenye maisha yako, Mungu siku zote hahusiki na mtu ambaye anatembea katika dhambi. Kwa hivyo unapookoka, hakikisha unamaanisha kwenye wokovu wako, usifanye ujoksi na wokovu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Usichukue wokovu kama entertainment, kwa sababu watu wengi siku hizi ni entertainment, yaani wokovu ni kama mtindo fulani. Ndio maana hata wachungaji nao hawajali, hata mitindo mingine ya kidunia imeingizwa kanisani, na ndio maana unaona dhambi zinaongezeka. Siku moja nilikuwa hapo nje, kasikia watu wakicheza mziki fulani hapa, nikamwita Abi, nikamwambia Abi, hiyo mziki sitaki. Nikamwambia mchungaji, na maneno mazuri. Nikamwambia sijasema maneno ni mazuri, hiyo biti siitaki. Maana hatukuja kuimba kwa msisimko, kusisimsha mwili, tunakuja kumtukuza Mungu. Kwa hivyo kila kitu lazima kionyeshe utukufu wa nani? Wa Mungu. Sema amina. Ambie mwenzako alo. Hata kuimba, nadhani kanisa ingekuwa imejaa, tumekosa mahali pa kuweka, kama tungekuwa tunataka kutembea kwa mtembeo wa kutaka kuona watu, lakini si watu wamwone Mungu. Si useme amen? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtembeo wa kuona watu ni wengi, lakini si mtembeo wa kuona watu wamemwona nani? Mungu.
Kwa hivyo nipende tu nilivyo, kwa sababu niko hapa nikusaidie. Sema amina. Bwana asifiwe. Ilimchukua Mungu kugharamika kwa ajili yako, ndio maana akamtoa Yesu. Yesu akakubali kuchukua dhambi zako akaziweka pale msalabani, akapigwa ili akugharamikie, akutoe katika ulimwengu wa giza, akulete katika ulimwengu wa nuru. Nuru yako iangaze kwa wengine, ili wengine pia wamjue Mungu wako. Haleluya! Kwa hivyo Mungu alikuwa hana share na mwanadamu, walikuwa wameshakosana tayari. Kwa hivyo ili aweze kuwa tena na share na wao, lazima kuwe na gharama itakayotumika, yaani dhabihu itakayotolewa ili Mungu aweze kuungana tena na wanadamu. Ile dhabihu maana yake iwaoshe na kuwatakasa wenye dhambi wanapomrudia Mungu, ili waanze maisha mapya ya kutembea katika njia za Mungu. Sema amina. Bwana asifiwe. Tunapokuja kwa Yesu, nini maana ya kuokoka? Kuokoka ni kutoka katika hukumu, ni kutoka katika maangamizi. Maana ukisoma kitabu cha Yohana ile sura 3 mstari wa 19 inasema anayemwamini hahukumiwe, ambaye hajamwamini amekwisha kufanyaje? Kuhukumiwa. Kutoka from 18. Sema amina. Anayemwamini Mungu hahukumiwi, lakini ambaye hajamwamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa hivyo kama hujai kumpa Yesu maisha, uwe na uhakika 100% unaishi chini ya hukumu. Huwezi ukashinda shetani, huwezi ukashinda laana, maana Yesu ndiyo mwisho wa kuishi katika dhambi. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa sababu yale yasiyowezekana kwa binadamu, kwa Mungu yanawezekana. Bwana asifiwe. Inamaanisha kama ulikuwa huwezi kuishi katika bila kutenda dhambi, sasa unaweza kuishi katika utakatifu, maana unaokolewa. Na baada ya kuokolewa, Yesu akaingia ndani ya maisha yako, na aliingia ili afanyeje? Akuwezeshe. Namba 1, anakusamehe ili apate nafasi ya kuingia. Akiingia kwenye moyo ambao uko tayari, yeye atakusaidia. Sema amina. Bwana asifiwe. Kama nyinyi ni watu ambao mmesoma maandiko, mnaposoma kwenye Biblia mtakuta mahali pengine Mungu anaambia Waisraeli, anamwambia Musa, nenda ambia Waisraeli kesho waoshe nguo zao, waondoe miungu iliyo katikati yao, maana nataka kukutana na wao. Kumaanisha dhambi iliwatenga na Mungu. Kwa hivyo Mungu hawezi kukutana na wao. Unajua kuna watu wanadhani kwamba ni nguo za kawaida. Si nguo za kawaida, ni nguo ambazo ni dhambi ambazo walikuwa wamezivaa ndani ya mioyo yao. Kwa hivyo Mungu asingekuwa na wakati wa kuonana nao. Lakini leo tunatembea katika dhambi. Mtu ameokoka, Yesu ni Bwana, ananena kwa lugha, lakini anaishi katika dhambi, wala hofu ya Mungu haimo ndani mwake. Alafu kitu ambacho unapaswa kujua Mkristo uliokoka, no shortcut in heaven. Hakuna shortcut ambayo utapita umuone Mungu. Hakuna short, hata hakuna maombi ya hongo ambao unaweza ukafanya Mungu afanye kwa sababu kuna sadaka fulani umetoa. Maana kuna watu huwa wanadhani wanapotoa sadaka nyingi ndio Mungu anasikia. Ama wakati wametoa kiwanja kanisa ikajengwa, pengine ndio wamenunua gari la kanisa, pengine ndio wamenunua vyombo, pengine ndio wamefanya vyote. Wanaweza wakadhani kwamba kupitia njia hiyo ndio Mungu anawasikiliza. No. Mungu kuna kitu anaangalia. Njia ya kwanza, first of all, ni utakatifu. Kitu cha kwanza ili Mungu ahusike kwenye maisha yako. Sema amina. Kwa hivyo Mungu unapomtolea sadaka, anaangalia sadaka yako imetoka mahali gani. Unapoomba anaangalia haya maombi ili yajibiwe, yanaombwa na mtu wa namna gani. Si kwamba Mungu anajibu tu kwa sababu umetoa, si kwamba Mungu anapokea tu sadaka kwa sababu umetoa, ama anajibu tu kwa sababu umeomba. No, Mungu anaangalia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaombeni wapendwa, mjitahidi sana kuishi katika maisha matakatifu, maisha ambayo yanampendeza Mungu, ili Mungu aonekane kwenye maisha yako. Unapoishi maisha ya kupendeza Mungu, hautasago kuomba, hautasago kutoa sadaka zako ili Mungu afanye kitu kwako. Kwanza hatutoi sadaka ndio Mungu afanye, already tumefanyiwa. Sema amina. That's why unaishi. Mwambie mwenzako unapokaa free, mwambie mwenzako ukikaa free, ukiongea free, ukiishi free, hiyo ni muujiza wa Mungu. Sema amina. Piga Yesu makofi mazuri. Na sasa sikiliza. Sasa hivi kuna watu wamezoelea dhambi na wameokoka. Ukitaka kujua hata mtu anaishije kwenye dhambi, ingia hata kwenye simu yake, uangalie hata message alizonazo kwenye simu, utajua huyu mtu anaishi katika dhambi. Angalia mtu ambaye ana Facebook anaangalia nini. Kwa Kwa sababu dhambi haiji tu kwa sababu umeitenda. Hata macho yako yanapotazama vitu ambavyo havimpendezi Mungu na ukavitamani, tayari umeshatenda nini? Sema amina. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, elewa hivi. Hebu soma kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 15. Nataka uione gharama ambayo Yesu alifanya kwa ajili yako, ili usije ukafanya mchezo na imani ulionayo. Sema amina. Ili usije ukafanya mchezo na wokovu ulionao. Kwa Mungu hakuna jokes. Huwezi ukajokes Mungu. Ni jokes mimi mchungaji wako, jokes Pastor Joshua pale, jokes mama kanisa, jokes yote unazotaka kumjokes, lakini Mungu usifanye jokes na yeye. Yaani kwa Mungu hakuna matani. Sema amina. Usiseme amen. Mwambie mwenzako kwa Mungu hakuna matani. Mwambie tena kwa sauti. Soma mtu wa Mungu.
Nitasoma Isaya 1:15.
Inasema nini?
Nanyi mkunjuapo mikono yenu,
Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone.
nitaficha macho yangu, nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi,
Naam. Asema muombapo maombi mengi siwezi kusikia, kwa sababu mikono yenu imejaa damu.
sitasikia. Mikono yenu imejaa damu. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu,
Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele ya macho.
usiwe mbele ya macho yangu.
Kwa hivyo maandiko haya yameandikwa before Christ, kabla Yesu ajaje, kwa sababu Waisraeli hawakuwa na kuwatakasa. Kwa hivyo ili watakaswe lazima pengine wangechinja nyama ili damu ile iwatakase, na isingeweza kuwatakasa kabisa, ilikuwa inawafunika. Sema amina. Si useme amen. Lakini sasa Yesu ameshafanyaje? Amekwisha kuja, amekuja na neema. That's why tunaweza tukasema tumeokoka, tumesamehewa. Kwa hivyo kusamehewa ama kupata neema haimaanishi uendelee kutenda dhambi ili neema iende kuongezeka. Lakini neema inakusaidia kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. So useme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ili Mungu adhibitike, ili Mungu ajionyeshe kwenye maisha yako, ili Mungu adhihirishe katika maisha yako. Kitabu cha Yohana ile sura ya 14 mstari wa 21, Biblia inasema kwamba akasema, mtu akinipenda ni yule mtu ambaye anashika amri zangu na kuzitenda. Alipokuwa akizungumza hivyo akasema, nami na Baba tutakuja tufanye makao kwake. Bwana asifiwe. Ukiendelea pale mbele, jamaa anamuuliza Yesu, kwa nini isiwe ni kwa wengine unataka kujidhihirisha kwetu? Akasema mtu ambaye analisikia neno. Hebu soma pale mwisho mwisho panasemaje? Pale panasema anayelikataa neno ama anayelikubali neno. Soma hapo.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake. Anasema atakayelishika neno lake Baba yake atampenda, naye watakuja wafanye makao kwake. Hebu rudia tena.
Yohana 14:23.
Yohana 14:23.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno. Endelea tena. Malizia.
Mtu asiyenipenda yeye ayashike maneno yangu,
Mtu asiyenipenda yeye ayashiki maneno yangu. Yaani kuna watu wako kanisani lakini hawako tayari kulishika neno. That's why unaweza kuhubiri usiku na mchana, miaka nenda rudi, lakini hakuna chochote kinaweza kikabadilika katika maisha yao, kwa sababu Mungu ili aonekane kwako, ili adhihirike kwako ya kwamba ni Mungu, ili hata wachawi wakiri ya kwamba unaye Mungu, hata waganga wakiri unaye Mungu, hata Freemason na Illuminati wote wanaoabudu shetani waseme kuna mtu mwenye Mungu Kayole. Hallelujah. Ni mtu ambaye analishika neno la Mungu na analisikia na kulishika. Kulishika ni kutembea nalo. Sema amina. Sema amina. Neno la Mungu likisema usizini hautazini, likisema usiibe hautaiba, likisema usiseme uongo hautasema uongo. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi mazuri kama unanielewa. Kwa hivyo ni neno la Mungu. Sasa ili Mungu adhihirike katika maisha yako, ninataka nikuonyeshe usijitie nguvu unapokuwa kanisani kwamba Mungu amekuona. Mungu angalii vile umekaa. Mungu angalii vile unavyoomba. Anaangalia ndani yako kama ana nafasi ya kuishi.
Kwa sababu Mungu tunayemwomba hatumuiti mbinguni ili aje atutendee. Hatumuiti kuzimu ndio aje atusaidie. Yumo ndani yetu. Hasa swali ni je, ni nani aliye na Mungu ndani yake? Kusema nimeokoka kumaanishi una Mungu. Unaweza ukasema nimeokoka, lakini Mungu hayumo ndani mwako. Unaweza ukawa na karama mpaka za kunena kwa lugha, lakini Mungu hayuko ndani yako. Unaweza ukawa na karama mpaka za kutenda miujiza. Ukisoma kwenye kitabu cha Matthew chapter 7 from verse 21, Biblia inasema kwamba si wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Unajua, si habari za kwenda mbinguni tu. Ili tufike mbinguni tukiwa tujachoka, lazima tuanze kumwona Mungu hapa duniani. Sema amina. Kama ni utajiri, tuwe matajiri kweli kweli. Kama ni afya, tuwe nayo kweli kweli. Alipigwa ili tupone. Sasa mbona bado ni wagonjwa? Mbona bado ni maskini? Mbona bado ndoa zao zinavunjika? Mbona bado wanapatia mashida hawa watu? Na Yesu alikwisha sema, neno lake limehakikishwa. Neno lake halitamrudia bure. Alichosema atakifanya. Sema amina. Kama mimi, ni mimi Pastor Lekule nakaga nyumbani mpaka jioni, na mimi ndio nilikuwa natembea kama panya. Hata kama ungekuwa bibi ya mtu ungecheka na mimi siku mbili usingekaa. Lakini leo ninaweza nikakuangalia na nikacheka na nikasikia tu kawaida. Ni Mungu. Sema amina. Sema amina. Wengine wenu hapa mnaona tukiwahubiria, tukiwapa maisha yetu mtatuchukia. Mungu ameamua kutufunika msijue. Neema ya Mungu iko juu yetu. Tumehubiriwa upendo hapa na my daughter ya kwamba ukiwa na Mungu alitupenda jinsi tulivyokuwa wabaya, jinsi ambavyo tulikuwa waovu, lakini akatusamehe. Na si kutusamehe tu, kwa kuonyesha upendo wake akamtoa mwanawe ili agharamike kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo ikiwa Mungu aligharamika, ikiwa aligharamika pale msalabani, lazima uheshimu msalaba. Usidharau msalaba. Mwambie mwenzako usidharau kazi ya msalaba. Haleluya. Sasa kuna watu wanaishi katika maisha kawaida tu, yani hawana different, yani hawana tofauti na dunia. Udunia uko ndani yao. Unajua kwa nini Mungu alipeleka Waisraeli katika jangwa, hakuwapeleka Kanaani kabisa? Kitu cha kwanza Mungu alichokuwa na dini na hawa watu, maana Yesu alikuwa hajakuja, alikuwa anaondoa Umisri ndani yao. Useme amen. Lakini haikuondoka. Hawa jamaa Pastor Joshua haikuondokaga. Ndio maana unaona hata Musa anaenda kukutana na Mungu mlimani, anarudi anakuta wajamaa wametengeneza sanamu ya ndama, maana Umisri bado ulikuwa ndani mwao. Leo tuko na Wakristo ambapo udunia bado uko ndani yao. Kama uzinzi kwake it is okay, sio shida. Kama ni kuongea maneno machafu kwake sio tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Heshimu kazi ya msalaba. Kitabu cha Isaya 59. Kuna maandiko nataka niende deep sana, lakini ngoja tuanze kwanza, tuende kwanza kwa hiyo ikusaidia. 59 from verse 1. Unajua siku hizi kanisani ukienda watu wanangojea, wanaingia tu kanisani ili wasikie receive in the name of Jesus. Before uja receive, tengeneza moyo wako. Maana Mungu alimwambia Yohana, tengeneza njia ili Yesu aje aingie. Maana Yohana asingetengeneza njia, Yesu asingekuwa na mahali pa kwenda. Kwa hivyo Yohana kazi yake ni kutengeneza njia. Akaambia watu tubuni dhambi, maana kuna mtu anakuja. Haleluya. Soma tusikie mtu wa Mungu.
Tasoma Isaya 59 mstari wa kwanza. Tazama mkono wa Bwana
Anasema mkono wa Bwana haujapunguka hata usiweze kuokoa.
haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio nzito hata lisiweze kusikia.
Sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia.
Lakini maovu yenu yamewafarakisha nyinyi na Mungu Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone.
Anasema lakini maovu yenu yamewafarakanisha na Mungu. Endelea tu pastor. Kwa hivyo dhambi inamficha Mungu uso. Sasa katika New Testament Mungu hafichi uso na dhambi, Mungu anaondoka. Sema amina. Anasema dhambi zenu zimeuficha uso wangu. Kwa hivyo vile unaomba haujibiwi, si kwamba Mungu ameshindwa kukujibu. Vile unamuita Mungu hajasikia, si kwamba hajataka kusikiliza, si kwamba yeye ni kiziwi hasikii, si kwamba macho yake ni kipofu haoni shida unazopitia, anaona. Lakini nani huyu ili macho yake yamuone?
Maana ukitaka kumwona Mungu tembea na dhambi. Ukitaka kutokumwona Mungu maishani mwako tenda dhambi. Dhambi inaondoa uwepo wa Mungu. Jifunze kwa Adam. Kama sio Adam leo tusingekuwa tunakufa. Leo tusingekuwa tunafarakana, tunapigana, wachawi hawasingekuwepo, waganga wasingekuwepo. Kwa sababu ya kosa la Adam, Mungu alipoachana na Adam, nguo ambazo zilikuwa zimemfunika ambapo ni uwepo wa Mungu, ulipomwondokea laana iliingia. Lakini Yesu anakuja kuondoa laana kupitia Bwana Yesu. Sema amina. Endelea mtu wa Mungu.
Kwa maana mikono yenu imejaa unajisi.
Anasema mikono yenu imejaa
Imejaa unajisi kwa damu.
imejaa unajisi
Na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu.
Endelea.
Midomo yenu imenena uongo.
Midomo yenu imenena. Unajua siku hizi uongo ni kila mtu anaongea uongo. Uongo umeenea. Hata wengine wana maandiko ya kujitetea. Wanasema hata Abraham aliongeaga uongo. Kwa hivyo hata mimi naweza nikaongea uongo ukanisaidia. Anasema uongo umeenea katikati yenu. Endelea pastor. Mtu anaweza akadanganya mume wake. Mtu anaweza, ndio maana unaweza kuona mwanamke ameokoka lakini saving yake ile amesave mume wake kwa simu yake, utashangaa. Wengine wako na mipango ya kando na wako kanisani. Hata mapasta wanakuwa na mipango ya kando, wapo. Wanakula kondoo. Wapo. Mimi niko na mke wangu hapa, tumepitia shida nyingi na yeye. Mahali tumetoka na yeye siwezi nikamchiti. Na kuchiti for what? Kwani kuna kitu kizuri kuliko yeye? Sema amina. Utazunguka mabucha yote nyama ni? Mbona mjamaliza? Utazunguka mabucha yote nyama ni? Malizeni basi kwa ujasiri. Mabucha yote utazunguka nyama Sema amina.
ile ile.
Na wazee ni vizuri kuheshimu wake zenu. Wakati mwingine unapotaka kufanya kitu kibaya, kumbuka mahali mmetoana na mke wako, mmetoana naye wapi? Uangalie vile alikubeba wakati uko na shida. Wakati ulikuwa hujui hata uonekane ni mtu wa maana. Ulikuwa unakaba viatu. Mimi kuna wakati mwingine naangalia nguo zangu, yeye mke wangu akiona anapenda kunicheka. Naambia, ulikuwa mshamba kweli. Tuseme amen. Bwana Yesu. Wewe kijana wangu, vile unajiona leo, sasa hivi hujapendeza. Sasa hivi ndio tunakuona unapendeza, lakini ngoja mama aanze kufanya vitu zake. Anza kuona wengine hapa natoa midomo. We, kiona kimetengenezwa, kimeundwa, tafuta chako kaunde. Useme amen. Na mama chunga sana, jicho lako likae kama la tai, linaona mbali. Mzee akiingia kwa nyumba unamwangalia machoni, alafu mpende kumhagi. Kuhagi maana yake unamnusa, unajua harufu ya mzee wako. Wengine hata wajui harufu ya waume zao, wajinga. Useme amen. Mwambie mwenzako wewe unajua harufu ya mume wako kama umekaa na mwanaume. Ujue unaweza kukuta amekumbatia mtu lingine huku linanukia marashi. Alafu ukimkumbatia ukisikia marashi imenuka, unamwambia we umetokea wapi? Unamwambia unajua Roho Mtakatifu amenionyesha, kumbe sio roho, ni marashi ulisikia. Mwambie wanawake kweni rido bana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wakitoka hata kazini hata wapi wanashika mke wake anamkumbatia hivi? Hebu inua mkono. Na usinidanganye. Ukinidanganya Mungu anakuona. Inua mikono yako juu. Si unaona hakuna finish. Hizi ndio ndoa tuko nazo kanisani. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata hujui harufu ya mzee wako, wewe una yaani hata fisi wanakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi, it is very dangerous. Hata ukiona mchezo kwenye dhambi usifanye kabisa, kwa sababu dhambi itakuzuia, itaondoa mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Na ukibaki peke yako, nani atakaye kutetea? Endelea mtu wa Mungu.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Hapana adaiaye kwa haki,
Nasema hakuna anayedai kwa haki, wala hakuna anayetetea kwa kweli.
wala hapana ateteaye kwa kweli, Hutumaini ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara, na kuzaa uovu.
Wanatumaini ubatili, hunena uovu, wanapata mpaka mimba za Kuna wengine mpaka wako makanisani wanapata mimba wanazitoa. Mpaka wamama unakuta wewe una mtoto wako binti, labda pengine mimi ni mchungaji, niko na mke wangu, mtoto wangu amepata ujauzito huko nje, alafu naamua kutumia njia atoe ule ujauzito ili nisiaibike. Yaani dhambi huzaa dhambi. Mwisho unajua dhambi ni mbaya. Mwambie mwenzako dhambi ni mbaya. Mwambie tena dhambi ni mbaya. Sema amina. Nasema amepata ujauzito wa dhambi ikazaa nini? Ikasema ikazaa madhara. Kuna mahali Biblia inaita kuna watoto wa uzinzi.
Ndio maana ukiokoka, watoto uliopata kwa njia mbaya lazima wadedicate kwa Mungu, wakomboe katika jina la Yesu. Sema amina. Useme hawa hawatabeba hiyo laana. Hawa niliwapata enzi za ujinga wakati ambapo sijamjua Mungu, but now I know God. Sema amina. Mungu, nakuletea watoto wangu, hata kama wana mandevu hawezi kuja kanisani, wewe simama kwa kanisa badala yao, zungumza na Mungu wako. Mwambie Jehova, hao watoto niliwapata katika maeneo mabaya. Mwingine ni wa baba, unakuta mwingine anaitwa wa Andrea, mwingine wa Kamau, mwingine wa Atieno. Sasa tunashindwa kuelewa mpaka watoto wanakudharau. Unajua kuna watu wanafikiri kuzaazaa ovyo ni kupenda. Sikiza nikupe siri. Usipende sana. Kama hujaokoka, ulikuwa hujaokoka, utaeleweka na Mungu atakufunika. Sema amina. Mwambie mwenzako alo. Hivi wewe kujua watoto wanaweza fanya mkutano wakasema huyu mama ametubisibf. Huyu mama yetu. Mimi sipendi. Nasikia mbaya jo. Watoto wamekaa sisi mkule gate wanaongea kwa siri. Huyu madhe sijui. Maana anashangaa baba ya huyu ni mwingine, wa huyu ni mwingine, wa huyu ni mwingine. Sasa wanashindwa kuelewa undugu gani uko hapa. Hapa katikati tuna shida. Siseme amen. Lakini kama umezaliwa hivyo usijihukumu. Umeshaingia katika nyumba ya Mungu, Mungu anakutengeneza. Sema amina. Mwambie mwenzako usijihukumu. Hata kama ulizaa hivyo ukiwa duniani ni wakati wa giza. Si ni sawa eh? Pigie Yesu makofi mazuri. Kitabu cha Waefeso ile sura ya 5 anzia mstari wa 8 tutasoma mpaka 12. Kuna mahali tulitolewa watu wa Mungu. Jitahidi sana kumpendeza Mungu. Usiruhusu dhambi, simu yako iokoke, pesa yako iokoke, njia zako zifanyeje? Kuna watu wako na pesa ambayo haijafanyaje? Haijaokoka. Kama zingekuwa zimeokoka zote, Mungu asingesema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 23 mstari wa 18, usilete mshahara wa mbwa wala mshahara wa kahaba katika nyumba ya Mungu. Si Biblia imesema? Sema amina. Wacha nikupe siri. Mtu ambaye hamjui Mungu kabisa, hajawahi okoka, akija kanisani akitoa sadaka inakubalika. Lakini wewe ambaye umejua Mungu, ambaye unajua ukweli wake, na unajua hii sadaka umeipata kwa njia ambayo si sawa. Biblia inasema kwamba sadaka za wenye dhambi ni chukizo kwa Mungu. So sema amen. Yaani unafanya kitu ambacho unakijua. Wapendwa, msiwahi tarajia pasale kule kuna siku atabadilisha injili. Msimamo wangu uko pale mpaka Yesu arudi. Kwa nini nasema hivyo? Maana nashukuru Mungu, maana tumbo langu si alitegemea wanadamu, namtegemea Jehova aliyeniita. Sema amina. Kwa hivyo usikae hapo useme sadaka yangu ndio kalisha pasa, huwezi kunilipa, you can't. Hebu ondokeni wote, kesho mkama mtakuta vile niko na Vox hapo, mtakuta niko na V8. Sema amina. Uko hapa kwa ajili ya Mungu na mimi niko hapa kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Mimi nawatumikia watu kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Na nyinyi mko hapa kunisikiliza kwa ajili ya nani? Mungu. Mungu atusaidie sote twende mbinguni. Sema amina. Soma mtu wa Mungu.
Waefeso 5 mstari wa 8.
Aha.
Kwa maana zamani nyinyi mlikuwa giza,
Zamani ninyi nasema tulikuwa giza,
bali sasa mmekuwa nuru
lakini sasa tumekuwa nuru katika Bwana.
katika Bwana.
Mwambie jirani yako, wewe ni nuru kwa sasa.
Enendeni kama
Mwambie hata kama hujaokoka utaokoka leo. Sema amina. Kuna wakati tulikuwa giza, na mtu akiwa giza hawezi akaepuka nguvu za giza. Ndio maana shetani alitonea. Wengine hapa tulikuwa tumelogwa, wengine hapa tulikuwa tumeharibiwa maisha yetu, nyota zetu zilibebwa na wachawi. Lakini Yesu alipotuokoa, maana tumeingia kwenye ulimwengu wa nuru, anasema mahali penye giza nuru ikiingia, giza linatoweka. Sema amina. Kama ulikuwa umelogwa, uchawi unafanyaje? Bye bye. Umaskini bye bye. Magonjwa bye bye. Divorce bye bye. Utasa bye bye. Maana umeingia katika ulimwengu wa nuru, ambapo katika ulimwengu huo neno kushindwa halipo. Sema amina. Soma mtu wa Mungu.
Enendeni kama watoto wa nuru.
Nasema tuenende kama tumetolewa katika giza, basi tukaingizwa katika nuru, imetupasa kuenenda kama watoto wa nuru. Ndio maana wakati mwingine unasikia tuking'ang'ana sana mpaka na kina dada, namna ya uvaaji wao. Yaani unakuta dada anakuambia mimi niko kwenye nuru, lakini uvaaji wake ni wa giza. Uvaaji wake una advertise ukahaba. Uvaaji wake unatamanisha vijana. Huyu mtu anasema yuko kwenye mwangaza, lakini hata mavazi yake yanamkataa Mungu.
Na kuna watu najua mnanisikiliza hapo kwenye Facebook, wakati mwingi huwa mnasemaga ya kwamba ati Mungu angaliagi mavazi, angaliagi mwili, anaangalia roho. Ni Biblia hiyo hiyo tunaisoma kwenye kitabu cha Timothy, First Timothy chapter 2 verse 9. Nasema mwanamke anayetembea na Mungu, nasema avae mavazi ya kuficha mwili wake. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni Biblia hiyo hiyo inayosema mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume, na mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamke, ni machukizo kwa Mungu. Sema amen. Kwa kujitetea wanafika mahali wanakuambia basi kama si kuna loni za wanaume, sasa suvai hizo loni za wanaume, kuna loni za wanaume na kuna loni za wanawake. Kwa kujitetea wanasema huu ni utamaduni wa wazungu. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, kuna tamaduni ambazo zina worship. Ndio maana tukiokoka tunaondoa utamaduni wa watu, tunaondoa utamaduni wa kabila zetu na mila zetu, tunaingia kwenye utamaduni wa kimungu. Sema amina. Ili Mungu apendezwe maishani mwako, uokoke kabisa. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanahamaka kwa hii kanisa wanaenda, alafu anafikiri anakuja anasema nitakuta pasta amepoa poa sasa hivi, kauzeka naingia. Mimi ndio narudi kijana. Unajua ukweli ndio utakao kusaidia. Sema amina. Yaani wewe how comes umesimama madhabahuni unazungumza habari za Yesu na vazi lako linatangaza ukahaba? Kule nje unawavunja watu moyo. Unapowahubiria wanajiuliza huu ni wokovu gani? Wanasema kama wokovu ni wa fulani sitaokoka, maana hauonekani nuru ikiwa ndani yako, linachoonekana ni giza ndani yako. Useme amen. Tulitoka kwa giza. Mwambie mwenzako toka kwa giza. Mwambie kwa ujasiri toka kwa giza. Ndio Mungu ajidhihirishe kwenye maisha yako. Ndio maana unaweza kukuta mtu anaomba miaka mingi lakini no change, hakuna majibu kwa Mungu, hakuna kitu kinachoendelea. Maana ili Mungu ajidhibitishe kwako lazima aone nuru ndani yako. Sema amina. Endelea pastor. Soma.
Kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote
Anasema tunda la nuru ni katika wema wote na haki na ukweli.
na haki na ukweli.
Yaani katika wema lazima matendo yako mema yaangaze mbele za watu. Kitabu cha Matthew chapter 5 verse 14, Biblia inasema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mtu hawezi akawasha taa akaiweka chini ya kiago ama akaiweka chini ya kilima, anaiweka juu ndio kila kitu kilicho ndani kionekane. Kwa hivyo anasema ninyi kama nuru mwangaze mbele za watu, ili watu waonapo matendo yenu mema wamtukuze Baba yenu aliye wa mbinguni. Sema amina. Haleluya. Mwambie mwenzako halo. Ayubu alikuwa ni mwenye haki mpaka Mungu akaringa mbele ya shetani akamwambia kuna mtu uko duniani mkamilifu, mwenye haki, mwenye kumcha Mungu, asiyependelea rushwa. Sema amina. Shetani akamwambia no, ni kweli anakupenda, lakini si ulimpa mali, si ulimpa kila kitu wewe, ataachaje kukupenda? Sasa chukua hizo vitu zake tuone kama atakuacha. Na Mungu alikuwa anajua Ayubu alimpenda from, malizia kwa kizungu na mimi nijue kizungu. From his heart. Sema amina. Alimpenda kutoka kwa moyo wake. Ndio maana aliruhusu achukue kila kitu. Maana Mungu alikuwa anajua hata ungenyang'anya Ayubu mali yote, hata ungemnyang'anya mke wake na watoto wake na baki empty, bado angeendelea kusema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lifanyaje? Libarikiwe. Sema amina. Ndio maana shetani aliporuhusiwa akaingia kwa Ayubu akamnyang'anya kila kitu. Ayubu siku zote alionekana madhabahuni pa Bwana akisema, Bwana ulinipa, hata kama unanilaumu, hata kama unasema nimetenda dhambi, you know myself, sitakuacha. Mke wake akaangalia akasema, jitu la ovyo, watoto wangu 7, maternity ilinitesa, nimewazaa wote wamekufa, wafanyakazi wameenda, mashamba yamechomeka, lenyewe lina ugonjwa, bado linamtukuza Mungu. Ayubu, tukana Mungu ufe. Akasema no, Mungu ana haki ya kutenda mema na mabaya. Kama alitutendea mazuri, akitenda mabaya atukuzwe. Sema amina. Wangapi leo wanaweza kumtukuza Mungu kwa mambo wanayopitia? Inua mkono juu. Unapitia shida, unaenda unapiga magoti, unamwambia Mungu asante kwa ajili ya shida. Yaani unapitia shida, umeomba hujajibiwa, umetoa sadaka zimeshindikana, umefunga imeshindikana, alafu mwisho ukamwambia Mungu, pamoja na kwamba nimefanya hivyo vyote hujajibu, Baba jina lako libarikiwe. Wangapi? Hakuna? Mimi nasema kwenda mbinguni kazi. Ama ni kunielewa, Kiswahili changu kinaenda haraka.
Anaweza kuwa hajanielewa, acha niongee polepole. Niulize tena, eh? Ni wangapi ambao wakipitia shida, labda kuna jaribu unapitia, ukatoa sadaka, Mungu amenyamaza. Ukaomba maombi ya kawaida, Mungu amenyamaza. Ukafunga, Mungu amenyamaza. Ukatembea kwa manabii, Mungu amenyamaza. Alafu ukafika mahali ukasema, Baba, hata kama hujanijibu, wewe ndio ulinipa na wewe umenifanya niwe jinsi nilivyo. Baba ubarikiwe. Wangapi? Haleluya. Mungu akupe neema. Nimeona neema imepungukia watu. Sasa kama tuna neema mbinguni tutakwenda. Ikubali hiyo neema. Sema amina. Tumeisha. Wow. Kwa hivyo utanungunika. Ndio maana mnanungunika. Alafu Wakristo kwenye manunguniko wako, na hakuna dhambi mbaya kama ya kunungunika. Dhambi ya kunungunika ni mbaya kuliko kufanya uzinzi. Kasome Bible. Waisraeli hawakufika Canaan. Wengi wao hawakufika Canaan kwa sababu ya kunungunika. Mungu hatakagi mtu ananungunikia. Anasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya nani? First Thessalonians chapter 5 from verse 18. Nasema shukuruni katika kila jambo. Sijui ni 18 ama 17, kati ya hizo maandiko mawili. Yaani hata ukipitia shida mshukuru Mungu. Hupati watoto mwambie Baba asante. Sema amina. Una magonjwa wametibu, wamesema haipatikani tiba, mwambie Mungu asante. Sema amina. Mimi baada ya kupona nilipitia shida. Mke wangu yuko hapa. Sasa nakwambia namheshimu mke wangu. Hata kama ningetaka kuanguka leo, nikimwangalia nasema hapana. Huyu mama amepitia na mimi mahali. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi hupenda kumtangaza kila wakati. Mtu mwingine aliniandikia message kwa simu, hasa pasa wewe unapenda kutuma mapicha picha yako tu kwenye, nikamwambia wewe huna, mimi ninaye, ndio maana naonyesha. Yako ni ya kuibiwa, ndio maana umeificha mvunguni. Yangu sijaiba, original. Sema amina. Ambie mwenzako hello. Na ukiona mke wako anapenda kuposti zake na wajomba zake na maanko zake na wewe akwake hata mahali, wewe jua huna ndoa. Mnanielewa? Yaani unaona mume aposti hata mke wake hata mahali. Lakini anaposti yeye na watoto, anakuseparate na watoto tayari. Anaposti akiwa na ndugu zake, hakuna mahali hata moja hata amekuappreciate. Wewe elewa tu. Maana upendo ukiwa ndani unakusukuma kufanya jambo, hata unaweza kuandika tu ujinga, watu wakausoma ni ujinga, lakini kwako ni furaha. Sema amina. Wangapi wananielewa hapo? Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu chako nakipenda, unakiappreciate. Sema amina. Mimi kuna wakati mpaka naandika kwa Facebook nasema huyu, kuna wanawake wengi warembo lakini hakuna kama huyu, kwa hivyo usinizoee. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi mazuri. Lakini mtu mwingine ukiangalia screen save yake ameweka nko yake. Ukiingia kwa WhatsApp ameweka dogi. Ameona. Ukiingia kwa Facebook wacha ulimwengu ujue kuna mtu yuko nyuma yako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi wanapenda kusema kwamba huyu anapenda kuposti picha ni kupretend na pretend, si hivyo wanavyoishi. Si wakuje waone. Mimi na miaka 24 kwenye ndoa, miaka 15 bila watoto. Sasa nina watoto. Na hakuna siku mke wangu ameshasema eti wacha ngoja niende kwetu. Anajua huko ndio kwake. Wanaume mkisikia mke wako akikwambia ngoja niende kwetu, ujue maneno yanaumba. Siku utamkosa. Kifika kwa nyumba utajua kama watu wanapendana ama wapendani. Mama akitembea utafikiri labda ni tembo inatembea, hasira ziko kwenye miguu. Akibeba chakula. Wewe kula usipokula hainisumbui. So sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukichelewa kazini unakuta amelala fofofo, hata hana time na wewe. Kimama mwenye akili anakaa hapo ametulia, anangojea mzee wangu. Kifika tu anakuhagi. Mzee umeshindaje? Mbona umechelewa? Lakini mwanaume mwenye akili pia lazima anamwambia mke wake, kuna mahali nimechelewa mke wangu. Niko mahali napita, kwa hivyo mke wangu nivumilie. Ndio maana siku zote nawaambiaga mimi si mmoja wa wanaume utaingia kwa nyumba ya mtu unapewa ile chakula sinia nzima unapakua, ni kama hujaoa. Ukifika nyumbani mke wako ametengeneza chakula kizuri, anataka kusurprise leo chakula kizuri, unamwambia mimi nimeshiba. Wewe huna akili. Tuseme amen. Mimi na tabia yangu nimejijenga kwa nyumba yangu, mke wangu anajua.
Mimi yeye hawezi kupika bila kunieleza nataka kula chakula gani popote pale. Mpaka ananiuliza mara mbili mbili, mpaka namwambia wacha kuniuliza mara mbili. Maana imezoeleka kwenye moyo wake. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Nikienda mahali lazima nimwambie nimepita pale. Na nikikuta kitu cha nguvu hapo namwambia mke wangu leo nisamehe. Kuna chakula nimekuta nacho hiki napita nacho. Sema amina. Kwa sababu ndoa ili iwe sawa sawa lazima kuwe na communication. Communication inafanya ndoa inakuwa smart. Sio mnaangaliana kama manguruwe saa nyingine. Mama akipigiwa simu na mume wake, halo unasemaje? Yaani akipigiwa simu na mtu mwingine utasikia habari yako nzuri, inaendelea vizuri watoto. Lakini bwana yake akipiga simu sauti inakuja kama ya chura. Yaani wewe mwanaume gani wewe? Hata sijui niliolewa na wewe kazi gani? Wewe endelea tu hivyo afu sema uko na ndoa. Simama kwa Mungu akusaidie. Sema amina. Mpige Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo hapo nimetua. Haleluya. Mpige Yesu makofi mazuri. Endelea mtumishi wa Mungu, soma hapo. Naona area inayumba kidogo. Hebu tuendelee hapo.
Mstari wa 10. Mkihakiki ni nini mpendezao Bwana?
Nasema, mkihakiki ni nini inayompendeza Mungu. Endelea.
Wala msishirikiane matendo yasiyo saa.
Hivi ulishawahi kuamka asubuhi ukatamani kusema na Mungu kwamba Mungu nataka nikupendeze leo. Nataka maisha yangu yakupendeze. Ulishawahi kumwomba Mungu kumwambia Mungu usiwahi kuruhusu nikakutana dhambi. Hata kama nitasikia zinanivutia Mungu nizuilie nisije nikaanguka humo. Wangapi walishaiomba maombi kama hayo? Sure. Kwa hivyo hawa watu hawajaiomba. Endeleeni tu. Si kwa nguvu wala si kwa uwezo wako, ni kwa nguvu za Mungu. Kwa hivyo mtu ambaye anajua ni kwa nguvu za Mungu lazima ajiombee. Sema amina. Amen. Endelea mama, baba.
Wala msishirikiane matendo yasiyo saa ya giza,
Nasema wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, lakini muyakemee,
bali muyakemee, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri
maana yanayotendeka kwao kwa siri We angalia tu mtu umekaa nao, mkisema haleluya na sifu, mkiruka na ruka, yaliyotendwa kwa siri yakifunuliwa kwako, we ambaye ni jirani yako utashangaa.
ni aibu hata kuyanena.
Utajiuliza, huyu ni ule mama, ni ule mzee, ni ule kijana. Nako kanisani ana tatizo kabisa, ana sifu, anaomba, mkiomba na yeye yuko kwenye maombi basanda na boseke, analala chini anaomba, hana shida. Ndio maana unaweza ukashangaa, unaenda unakuta watu ni waombaji sana, anaweza kaomba masaa 6 lakini no changing. Mtu huyu maisha yake hayabadiliki. Huwezi ukakutana na Mungu maisha yako akabaki jinsi ulivyo, lazima kuwe na mabadiliko. Sema amen. Yaani aliyekutana na Mungu hata ukimuona, kwa maneno mengine aliyetubu dhambi kwa kumaanisha na kutembea na Mungu, huyu mtu hawagi wa kawaida. Lazima hata asiposema nimeokoka, kuna watu wataconfess huyu mtu kaokoka. Tembea yake, vaa yake, ongea yake, kulala kwake, ndoa yake, kila kitu kinampa Mungu nini? Tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wengi kwenda mbinguni ni kazi sana. Vijana, maana wana mioto sana. Hata wakisikia kitu kimetokea hawajui kupambanua hiki kitu kina lengo gani, wanaingia tu mradi kinaitwa fashion. Ndio maana unakuta mdada amevaa, yani siku hizi hata aibu hawana. Mdada kabisa ni president worship kanisani. Jumapili unamkuta amevaa gauni refu, lakini ukikuta kule nje amevaa nguo imekatwakatwa hapo kama kicha. Hata afadhali kicha. Kicha anajua kujisetiri, maana akiona mwili wake haujajisitiri vizuri anaongezea takataka. Tuseme amen. Pastor Emmanuel umeniangaliaje? Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Afadhali kichaa, maana anaona kuliko hata mwili wake uonekane, inabidi achukue na matakataka ajifunge. Lakini Mkristo ameokoka, amekatwa katwa manyama huku inaonekana, utafikiri ni bucheri yako. Alafu Jumapili yuko hapa, haleluya, haleluya. Na wanajua kujiremba kwa mdomo, haleluya. Ngoja mpate kule nje. Kuna mtu unamuona kanisani hajui hata kuongea kwa hiyo lugha yako.
Yuko stoni vile unavyomuona. Unaweza ukamsema huyu hajui kuomba, lakini ndani yake ana Mungu. Siseme amen. Maana Mungu hatuendi kwa madoido hayo, tunaenda kwa kumaanisha. Na kwa bahati mbaya injili ya kweli wameicancel. Wanachohubiri sasa ni kupokea. Wacha nikwambie, ukitembea na Mungu tayari umepokea. Magari ni eneo lako, nyumba nzuri ni sehemu ya maisha yako, ndoa safi ni sehemu ya maisha yako. Ni ahadi ya Mungu juu ya watoto wake. Aliambia Waisraeli, mkizingatia tu mtaingia Kanaan. Hebu soma kitabu cha First Peter chapter 1 verse 14 mpaka 15. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Wanangu, niwaambie ukweli, kila baada ya Jumapili mbili tatu mniruhusu tu niwe nikiwaletea kuwakumbusha. Na niliwaambia ili uzaliwe mara ya pili lazima moyo wako uruhusu Mungu, kwa sababu utaacha dhambi kwa nguvu zako. Lazima moyo wako uangaliwe umejikubali aje. Unaona, ukitubu dhambi sasa hivi na bado unaiwazia vile ilivyo tamu, Mungu hana nafasi juu yako. Utaonekana umetubu, lakini ndani Mungu anaona hujajiachia. Lakini ukasema sitaki tena hii dhambi, Mungu nimeamua kuingia kwa Mungu anaangalia huo moyo, anakuja ndani yako. Akija ndani yako utashangaa hata hiyo dhambi huipendi tena. Sema amina. Useme amen. Endelea.
Tasoma waraka wa kwanza wa Petro 1:14.
Nasema nini?
Kama watoto wa kutii,
Nasema kama watoto wa kutii.
msijifananishe na tamaa zenu.
Hebu sema kama mtoto wa kutii,
Kama mtoto wa kutii,
nisijifananishe na tamaa zangu.
Nisijifananishe na tamaa zangu.
Unajua ni tamaa gani? Zile ulizokuwa unafanya kabla hujamjua Yesu. Si unajua vile ulikuwa? Mimi nilikuwa napenda chupa. By the way, nilikuwa napenda pombe inaitwa Guinness. Hiyo hata nilikuwa naona mtu ameshika ile chupa hivi anateremsha, nasikia kama sina hela nikauze shati yangu. Mimi nilikuwa natoka saa nyingine sina hela, naenda kuchukua shati langu. Unajua katika wauzaji wa mtumba mnajua, unakuta kuna shati lako kali, watu wamekuomba wakuvue, unakataa. Lakini wakati nimekosa pesa kwenda kununua Guinness, unatoka zile shati, unaenda kuambia mtu nipatie 1000 niondoke, ukateremshie. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu anafanya kazi kubwa sana ya kubeba kitu na mkokoteni na anatumia nguvu kubwa sana, lakini hiyo pesa anaipeleka kwa chang'aa kwa sababu yuko kwenye kifungo. Sema amina. Zilikuwa ni katika giza, mahali ambapo tulikuwa hatuwezi kujitoa wenyewe, lakini Yesu akaja akatusaidia. Sema amina. Na umesaidika, ndio maana uko hapo. Soma tusikie.
Tamaa zenu za ujinga wenu.
Tamaa zetu za ujinga wetu. Hebu rudia tena vizuri.
Kama watoto wa kutii,
Kama watoto wa kutii,
msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama aliyewaita alivyo mtakatifu,
Kama aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi
ninyi nanyi wenu watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Haya maneno Petro anayazungumza, Musa pia aliambia watu wao. Maana Mungu alimwambia Musa, nenda kawaambia Waisraeli, iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu, ili Mungu aonekane kwao. Kwa hivyo, ili Mungu ajibu maombi yako, asikie sadaka zako, asikie kilio chako, lazima ahakikishe, lazima uhakikishe kwamba umekubali Kristo atawale moyo wako. Sema amina. Aishi ndani yako siku zote, usimwache njiani. Mungu alisema sitakuacha wala sitakupungukia. Neno lake ni amina na ni kweli. Kwa hivyo ukiona mali Mungu amekuacha, usianze kulalamika Mungu ameniacha. Mungu haachagi mtu. Kinyume chake ukiondoka, hivyo ndio Mungu amekuacha, lakini si amekuacha. Anayetangulia kuacha mwingine ni nani? Ni wewe. Sema amina. Hebu sema Bwana Yesu, nisaidie nisije nikakuacha, nivike nguvu za kuishinda dunia kwa jina la Yesu. Sema amina. Mpigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Okay, tusome kitabu cha Samueli ile sura ya pili. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 6 mpaka 9. Ukiwa pale nje, muappreciate Mungu, muonyeshe Yesu. In fact leo nilikuwa nikuja nihubiri ujumbe unaosema nguvu ya ushuhuda, lakini Mungu akasema no, ninajua kuna mtu Mungu anazungumza naye katika hii nyumba, Ni wewe. Mwambie mwenzako ni wewe, sio mwingine. Mwambie ni wewe. Wapendwa, tamani kila kitu ulicho nacho kimwappreciate Mungu. Kwenye simu yako Mungu atukuzwe. Sema amina. Kusiwe na maneno ya ovyo yasiyompendeza Mungu. Hayo maneno yatakufunga na yatazuia Mungu asionekane kwenye maisha yako. Na unaweza ukachukulia ni jokes. Mungu hahitaji jokes. Mungu si wa jokes. No. Mungu ni yule jana, leo na hata yeye sio kigeu, alichosema ni hivyo. Na mbinguni Biblia inasema kwamba hakutaingia kilicho kinyonge. Watakatifu peke yao ndio watakaorithi. Ndio maana ilikuwa inanipa ujasiri sana wakati nilikuwa sipati mtoto. Nilikuwa namwambia mke wangu hakuna atakayeingia mbinguni kwa sababu ya kuzaa. Kitakachoingiza mtu mbinguni utakatifu. Kwa hivyo mambo ya kuzaa isikusumbue. Uzae usipozaa, tutafute mbingu. Sema amina. Maana vyote vya dunia vinapita. Yesu akasema kuna haja gani kufaidi ulimwengu mzima upate hasara nafsi yako? Ni kweli upate watoto, ukatafute mpango wa kando upate watoto, alafu ukose mbingu. Si afadhali ukose huyo mtoto? Useme amen. Wewe unadhani kitu gani kilinifanya nikajizuia? Na kuna watu wengine wengi huko duniani ningetembea nitembee na nipate watoto, kwa sababu nilihofu Mungu ambaye ninamtumikia, kwamba najua Mungu namhitaji katika maisha yangu, na pia nahitaji anisaidie niweze kufika kwenye safari ambayo alianzisha maisha yangu kupitia Yesu Kristo. Sema amina. Sema mtumishi wa Mungu.
Samueli wa kwanza 2 mstari wa kwanza.
Inasema mstari wa kwanza mstari wa sura ya pili mstari wa 6.
Mstari wa kuanzia mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6.
Aha.
Inasema, Bwana huua, naye hufanya kuwa hai,
Aha. Yes, Mungu huua, nasema na yeye pia hufanya kuwa hai.
hushusha hata kuzimu,
Anasema ushusha hata kuzimu, tena huleta tena juu.
tena huleta juu. Bwana hufurikisha mtu
Anasema ufukarisha mtu na kumpa utajiri.
na utajirisha, hushusha chini,
Anasema yeye ndio anashusha, tena huinua juu.
tena huinua juu. Humuinua mnyonge kutoka mavumbini, kumpandisha mhitaji
Anasema anamuinua mnyonge kutoka mavumbini. Anasema anampandisha mhitaji na kutoa jaani, ili awaketishe na wakuu,
kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu.
Aha. Endelea mtu wa Mungu.
Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake.
Aha.
Yeye atailinda miguu ya watakatifu wake.
Anasema atailinda miguu. Kwa hivyo anatangulia kusema huyu aliyekuwa anazungumza maneno haya ni Hana ambaye alimlilia Mungu kwa sababu ya kukosa watoto. Kwa hivyo Mungu alichoangalia kwa Hana si maombi, aliangalia mahusiano yake na Mungu. Sema amina. Amina yako iko chini. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema kwamba wakati Hana tayari Mungu ameshampatia mtoto, akaanza kuzungumza maneno hayo. Akajua Mungu ndiye ana uwezo wa kumshusha mtu na kumuinua mtu. Mungu ndiye ana uwezo wa kufukarisha na kutajirisha. Mungu ndiye ana uwezo wa kuua na kufufua. Ana uwezo wa kujeruhi na pia kumponya mtu. Ni nini alikuwa anamaanisha mtu huyu wa Mungu? Sema amina. Sema amina. Alikuwa anamaanisha wakati ambapo hauna Mungu, usijihesabie haki mahali huko, kama uko juu, Mungu ana uwezo wa kukushusha. Si useme amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajisikia uko na afya, hauna haja ya Mungu. Mungu ana uwezo wa kukutonea, wa kukujeruhi na ukaishi na magonjwa. Lakini akasema pale mwisho, Mungu huilinda miguu ya watakatifu wake. Kwa hivyo Mungu alidhihirika kwake, maana alimtegemea Mungu. Moyo wake uliishia kwa Mungu, na Mungu alipomtazama akajua huyu ni mwanangu ambaye ameamua kuacha vyote akanifuata mimi. Hata na pamoja kwamba Penina amemtukana, hakurudisha matusi. Alimlaani lakini hakumlaani yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na wala hakumwombea mabaya adui wake, lakini alikazana na Mungu akamwambia, Baba, ninajua nimetukanwa, nimejua ya kwamba nimeonekana sifai, mimi ni kitu bure, lakini Mungu nimefocus kwako kitu kimoja tu, ukinipa mtoto. Kuna watu hapa hata maombi yao hayawezi kujibiwa kwa sababu wanaomba vibaya. Ukija ukipiga magoti ukiombea adui wako vibaya, hata kama unamuomba Mungu kitu gani hawezi akajibu. Mungu anataka umuombee adui wako maombi mazuri. Kitabu cha Luke chapter 6 verse 27 nasema, wapendeni adui zenu, wabarikini wanaowalaani. Mtu akikuudhi we mpende. Sema amina. Mnanielewa? Lakini wapendwa, Mpige Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo Hana hakuombea adui wake vibaya, alisimama kwa nafasi yake akamlilia Mungu. Ni kitu gani kilimfanya Hana asiweze kuombea adui yake vibaya? Alikuwa amembeba Mungu kwa ukubwa sana katika moyo wake, kwa sababu Mungu ndio controller, Mungu ndio kiongozi. Kuna wakati mwingine ukiona unaenda kwa njia hizi ambazo si za kimungu, roho iliyoko ndani yako ni mbaya, inakuongoza kwenda kuomba maombi mabaya, inakuongoza kuwalaani wanaokuchukia. Sema amina. Hiyo ni roho nyingine, ikatae kwa jina la Yesu. Hebu sema amina. Tumalizie na kitabu cha Zaburi 16 mstari wa 3. Haleluya.
Nitasoma Zaburi 16 mstari wa 3.
Inasema nini?
Watakatifu waliopo duniani,
Watakatifu walioko duniani Unajua kuna watu wanasemaga duniani hakuna watakatifu.
ndio walio bora.
Mwambie jirani yako unapaswa kuwa mtakatifu. Hatui watakatifu kwa nguvu zetu, tunakuwa watakatifu kwa njia ya nani? Ya Kristo. Sema amina. Sema amen ya Yesu. Sema amen ya Yesu. Tunawezeshwa kwa nguvu za nani? Za Kristo. Hizo nguvu ili zipate nafasi ndani yako, lazima uwe tayari katika moyo wako. Kitabu cha John, First John chapter 5 4 verse 4 nasema aliyezaliwa na Mungu yeye tu ndo anaweza kuishinda ulimwengu, na huku ndiko kuishinda kwa ulimwengu, hiyo imani tuliyo nayo. Amini Mungu, simama kwa nafasi yako, ruhusu moyo wako usiwaze vitu ambavyo unajua kabisa havimpendezi Mungu. Useme niko tayari hata kupata hasara kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sema amina. Wakati unaposema hivyo, naye Mungu anapata nafasi ya kuja kwako. Lakini wakati unaposema Mungu ninatubu, lakini mawazo yako bado yanawaza vitu unavyovifanya, nguo unazovaa ambazo zimpendezi Mungu, maisha unayoyaishi ambayo unajua kabisa hayampi Mungu utukufu, bado unaziwaza, bado uko 50-50, Mungu hawezi kupata nafasi. Lazima ufanye maamuzi from your heart. Simama. Nataka unipatie biti moja nzuri hapo, waimbaji kuja.